Kama kawaida tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, tunadumbukia kwenye mada yetu ya pili tukiwa hapa mkoani Mbeya. Mada yetu inasema hivi: kitu gani husababisha watu kutumia nguvu katika matukio, wanakuwa na ghasia, matukio ya ajali za barabara barabarani?
Vurugu.
Mtu labda, kwa mfano, baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba katika matukio labda bahati mbaya amemgonga mtu barabarani na gari, akitaka kuteremka kwenye gari ili akamsaidie yule mtu ambaye amemgonga kwa bahati mbaya, tena kwa nia njema tu, watu wanamvamia na kumpiga na kumjeruhi, hata wengine wanapigwaga mpaka anauliwa kwa sababu amemgonga mtu, na alimgonga tu kwa bahati mbaya ngaraibu. Sasa kwa nini labda tuna tabia hiyo? Labda niulize tu mheshimiwa.
Asante. Mimi naweza nikasema kwamba jamii imeshafikia hatua inafanya kama madereva wanagonga watu kama makusudi vile, kwa sababu imeshawa claim kwamba madereva wanatangulia kupiga kwanza pombe, akinywa pombe ndo anaingia barabarani.
Sasa kwa wale ambao hawanywi pombe,
Sasa kama ishafikia hatua umeshaelewa kwamba kila dereva anafanya hivi, basi ni rahisi sana kuamini kila dereva. Ndio maana utakuta mtu anashuka mbebe, lakini badala ya kumbeba anakutana na nini? Na kipigo, hata bila kuuliza, labda lile kosa lilikuwa la yule aliyegongwa au yeye kosa lilikuwa la yeye bahati mbaya.
Kwa sababu yule angekuwa ana roho mbaya alipofanya ile bahati mbaya ya kumgonga, asingeweza kushuka kwamba amsaidie tena. Kwa hiyo hiyo ni roho ya ukatili ambayo imejaa kwa watu,
mlishawahi kushuhudia kitu kama hichi hapa Mbeya kutokea?
Ndio.
kinatokea mara nyingi.
Vinatokea mara nyingi. Eti mwanafunzi, ushawahi kuona kitu kama hicho?
Ndio.
Hebu tuelezee kidogo, ilikuwaje? Watu walikuja wakaanza kumpiga?
Yule mtu akopo anavuka barabara, ilikopo ni hapo kilimo. Mtu anavyovuka barabara, ile gari ilikopo lipo spidi, bahati mbaya akamgonga yule, alimgonga yule mvukaji wa barabara. Baada ya kumgonga mvukaji wa barabara, akapaki gari lake pembeni, wakaja na wale madereva bodaboda wanaopakigi pale stendi, wakampakia na kumpeleka hospitali.
Hawakumpiga lakini.
Au kumpiga.
Labda mheshimiwa pale, tupe mtazamo wako, na wewe umeshawahi kushuhudia kitu kama hiki,
Mimi na mimi nimeshuhudia.
ilikuwaje?
Kuna jamaa aligongwa na gari. Baada ya yule dereva kusimamisha gari ambeba ampeleke hospitali, watu walishikwa na hasira wakaanza kumpiga yule dereva. Na kwa sababu wanayopigwa madereva wetu, uzembe mwingi unatokana na madereva. Unakuta mtu anaovertake gari tatu, bado hajajua mbele kuna nini, mbele haoni, anaovertake. Kwa hiyo moja kwa moja pale inaonyesha ni uzembe wa madereva wetu wa Tanzania. Nimewahi kutana hata na Mzambia mmoja alisema, hivi Watanzania ni wachawi au inakuwaje?
Kwa nini
Maana anaendesha gari ana overtake mbele haoni, alafu ana overtake. Sasa anategemea nini kule mbele?
Elimu ya usalama barabarani Watanzania wengi hatufahamu zile sheria za barabara. Ndio maana inatokea kwamba ukiona tu mtu amegongwa, basi tumeshakariri kwamba mwenye kugonga ndiye mwenye makosa.
Lakini kwa nini tunampiga? Kwa nini tunachukua nguvu kumpiga? Kwa nini? Hicho ndio sio kazi yetu, sio jukumu yetu. Kwa nini? Hii tabia imeanzia wapi?
Ndio maana nasema tabia hiyo inatokana na kwamba Watanzania wengi tumeshakariri hivyo kwamba wenye magari basi ndio wako superior super kwenye barabarani, ndio wenye nguvu, kwamba hata akifanya kosa lolote likifanyika pale, basi mwenye gari tunategemea kwamba amefanya kosa, wakati mwingine sio.
au wanampiga?
Unaona, ndio maana tumeshakariri hivyo kwamba hasira zetu tumeshajipelekea kwa madereva kwamba alishafanyika kosa ni dereva, kumbe wakati mwingine sio. Ndio maana atakuwa kidogo elimu ya usalama barabarani ile itolewe kwenye vipindi vya redio, wananchi wasikie kwamba bwana, vuka hivi, fanya hivi, sehemu ikitokea hivi basi fanya hivi. Nafikiri tutafikia sehemu.
Tunadhani labda huku kuwapiga madereva mtu anapomgonga mtu, kumshambulia, kumpiga, inaweza ikasaidia kupunguza labda hizo ajali kutokea, mheshimiwa.
Mimi nafikiri watu wanachukulia sheria mikononi kwa sababu na sheria zetu za Tanzania hazichukui hatua stahiki. Unakuta mtu amefanya kosa siku mbili tena umemwachia. Unakuta ameua watu watatu wanne, kesho yuko barabarani tena na gari. Ndio maana watu wanapata hasira, wanaona sasa hii sheria ya Tanzania inakuwaje? Mtu anakosa, kesho yupo tena barabarani anaendesha gari. Ndio maana wanachukua sheria sasa kuchukua uamuzi wa kupiga wenyewe, wajue tu hapa tayari tumemaliza, picha limeisha.
Sasa mama, kwa mpande wako wewe, labda una gari lako unaendesha na mtu umemgonga kwa bahati mbaya, na unajua kabisa ni kwa bahati mbaya, labda yule mtu mwenyewe kajichomekea, unajua kaingia ghafla ukumuona, watu wakija wakianza kukupiga wewe, wewe utakuwa katika hali gani? Utakuwa unafikiria, utakuwa na mawazo gani wakati kama huo?
Asante, mi nitafikiria kukimbia sababu nimetoa msaada, tena msaada wangu ninaotoa unaonekana ni tatizo. Itabidi niokoe uhai wangu.
Kwa hiyo wanaogonga na kukimbia Huwa hawana makosa, ni kwamba wanajitetea.
Anajitetea, anaogopa, akisimama pale atapigwa naye, lakini hakuwa na lengo la kwamba mgonge, ni bahati mbaya.
Sasa ni wakati wa wale ndugu zangu wenye meno nyeupe na merenyeta zaidi sasa kujidai. Twende tukaonesane meno yetu sasa, tukabatasamu, twende tukacheke pale.
Mimi naloa hapa, mimi naloa tu kiboya boya. Kazi zingine za nje mimi sizizimii wala nini. Ah. We niachie. Niachie. Huu vipi? Nitaloa bana, mimi sitaki huko nitaloa. Ngoja, ngoja basi hapa mwisho, hapa mwisho.
Unaniangusha kasi.
Mwisho kabisa hapa bwana.
Sasa watu imegongana gari kule, we hutaki kuchukua habari, ni kila siku unanifatafata mimi tu.
Ah, ngoja basi we mtu Masai, mtu Masai.
Twende leo.
Ngoja bana.
Wajabu.
Mbona uko hivyo, kwani maumbo aje sasa?
Mtu enegongwa gari ineokotwa buku tatu, mtu haonekani. Ile mtu ambaye ni mgonga ikasema iteremke itasame itamsaidiaje ile mtu wa pale rungwani ambaye inegongwa. Na yenyewe watu inetoka kule, inetoka kule, wene kamata ini mtwanga twanga mpaka ineua, inechukua na simu yake, kila kitu, gari inefunjwa sio yote. Ndio maana litaka wewe uende utasame mwenyewe.
Aisee, imekaje kaje hiyo?
Sasa unataka kusema mimi kama ingekuwa mimi dereva ningejifunza riadha. Kama naendesha gari naanza kukimbia kila siku, ili nikigonga mtu bahati mbaya natoka nje, nikitoka hii mguu huyu anakamata hapa.
Wewe ngoja kwanza.
Hapa
Wewe subiri basi mamangu. Wewe ngoja na
ananyesewa, koma hapa, we ni mwanaume. Kama
naloa.
tunirudi kama unenuna sauli yako, sikubembelezi ucheke, lakini kucheka najua unacheka, ule anacheka ndani kwa ndani. Tunamaliza mada yetu inaendelea.
Busara kabisa, mtu akishamgonga binadamu mwenzie, itakiwa kwanza yule awekwe mikononi mwa usalama na yule apelekwe hospitalini, ndipo sheria stahiki zitachukuliwa, ndio tutapata jibu sahihi kwamba huyu nani alikuwa na makosa, nani hana makosa, kwa sababu si Watanzania wengi hatujui sheria za barabarani, na hata serikali yetu yenyewe alama za barabarani wanazichakachua mno. Mfano kama hapo stendi kabwa tulikotoka hapo pale, waliwahi chora, sijui wali bonda bonda chaki wakachanganya na maji afu wakachora chora mle, maana zilikaa kama wiki zikafutika alama zote, kwa hiyo kabaki kweupe tu. Sasa watu hajui nipite wapi nisimame wapi, hatujui.
Sasa sisi kama Watanzania tufanye nini, mikakati gani ili tuweze kuitokomeza hii dhana potofu, watoto wanaozaliwa wasije kurithi kuwapiga watu wanaowagonga watu barabarani kwa ajali ya bahati mbaya tu? Mheshimiwa,
Asante. Kitu cha msingi kabisa ni kwamba serikali yetu iweze kuangalia mapolisi. Unajua tatizo kubwa ni maaskari. Askari wakimkamata dereva aliyegonga mtu akienda ndani, siku mbili ametoka, wananchi wanapata hasira. Kwa hiyo serikali ifanye kazi ya kuwabana maaskari. Dereva akikamatwa, wananchi waone kabisa ameshurutishwa. Pale kuna uwezekano wananchi wakawa na ile hasira yao ikawa inapoa. Lakini kama itakuwa ndo hii hapa, kwa sababu kilichosababisha ni hicho, anaingia anatoka, kesho yupo na gari tena nyingine, anagonga tena anaingia anatoka, kesho yupo na gari nyingine. Ndio maana amefikia hatua ya kuua, kwamba sasa saizi tuue anayesababisha.
Mi naona tu kutolewa elimu, kutolewa elimu kuanzia ngazi za chini, watoto, kati mpaka watu wazima.
watu wanazungumza, kila mmoja anasimulia kivyake kulingana na mtazamo wake. Wengine wanasema sheria mkononi inatokana na ile mtu akigonga mtu akipelekwa polisi inatolewa inarudi mtaani tena unamuona. Ndio maana wakaamua kusema hivi, wanamdelete huyo dereva kabisa, wanamtoa kwenye format asionekane tena.
Oh.
Lakini wanasema watu tuwe na huruma, tuweke subira, tuzungumze kwa pamoja, watu waendane vizuri, waelewane, mtu apelekwe hospitali, ndio suluhisho hiyo.
Na sasa hivi ni wakati wa Bus Pop, twendeni tukasikilize mada ya kesho inasemaje.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz imetembelea hapa mkoa wa Mbeya na mada yetu ijayo, je, wa Tanzania kuna haja ya kutafuta vyanzo mbadala vya nishati? Hebu tuingie mtaani tusikie maoni ya wananchi.
Naona bora yani vitafute vyanzo vile, kwa sababu kwanza TANESCO iliyopo sasa hizi inatutesa si wananchi.
Umeme wa TANESCO kwa sasa hivi limekuwa shida, hasa kwa mkoa wetu wa Mbeya, wanakata mara kwa mara.
Bei zao hazieleweki na hawafiki kusoma mita.
Wanaandika bei wanazotaka wao.
Baadhi ya maeneo tunapata tabu sana.
Ni muhimu ukapatikana kutokana tuna vyanzo vingi, kuna mito, kuna ujasiriamali, kwa mfano kuna umeme ule wa kutafutwa kwa samadi, inawezekana ila uwezeshwaji.